Kumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Ametuwezesha kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo kubwa sana kumwambia Mungu ni asante. Sitakuwa mrefu wa kuongea, nakaribisha waimbaji ni kwa ajili ya ibada ya vijana. Amina. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tazama Bwana, uko pamoja nasi mahali hapa Baba yangu. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya ibada zote umefanya pamoja nasi. Umefika ni wakati huu wa ibada ya vijana, tunaiweka mikononi mwako Baba yangu. Acha Bwana ukazidi kutuongoza na kuwa pamoja nasi. Ibada hii ikawe ni ibada ya baraka kwetu, tukainuliwa na kufunguliwa sawasawa na mapenzi yako Bwana. Asante Mungu kwa maana uko pamoja nasi. Takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema, hakika tutasema ni asante kwako, na ni kwa jina lako Yesu Kristo uliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Mwokozi, usikie Bwana unapozuru wengine, usinipite.
Tunainama chini ya miguu yako majira na masaa kama haya, Baba yangu. Tazama tuko hapa Yesu, ni kwa ajili yako Masihi. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba yangu. Tunahitaji uwepo wako wakati na majira kama haya. Acha Mungu kapata kusema neno moja juu ya maisha yetu Bwana. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili yako. Watu wameacha kazi mbalimbali ni kwa ajili ya kukutafuta wewe Masihi. Naomba Bwana ukapate kuonekana katikati yetu. Acha Mungu kapata kusema neno jipya katika maisha yetu. Ni wewe Bwana tunakutegemea Masihi. Tunakutegemea katika maisha yetu. Tunakutegemea katika ujana wetu. Bwana utusaidie Masihi. Tunaomba Bwana useme neno. Neno la amani juu ya maisha yetu. Neno la uzima juu ya maisha yetu. Najua ukisema Bwana kutakuwa na mabadiliko. Najua ukisema hakika Mungu tunafunguliwa. Naomba Bwana useme neno moja. Kaseme neno kwa yule kijana Masihi. Kaseme neno kwa yule mama baba yangu. Acha Mungu kapate kusema neno. Kaseme neno baba yangu. Itakaloleta amani katika maisha yetu. Itakaloleta huzuni katika mioyo yetu Bwana. Kuna yule mama amekuwa akilia siku nyingi. Naomba Bwana mkumbuke asubuhi ya leo. Kuna yule mzee amekuwa na changamoto siku nyingi. Acha baba yangu kapata kusema neno asubuhi ya leo. Jinsi tumekusanyika mahali hapa baba yangu. Itakapofika tamati ya ibada hii kuwa na kitu umetenda katika maisha yetu. Maana ni wewe Mungu usiyeshindwa na lolote. Tunasema ni asante kwa kuwa unaweza baba yangu. Acha Mungu wako kazidi kuwa pamoja nasi katika madhabahu hii. Bwana ukatuokoe kupitia ibada hii Masihi. Kila aliyeingia mahali hapa Bwana kukawe na afueni katika maisha yake. Asante Yesu kwa maana uko pamoja nasi baba yangu. Ibada hii yote iko mikononi mwako Bwana. Wanenaji wote tunawasogeza mikononi mwako. Kila atakayehudhuria ibada hii tunamweka mikononi mwako. Acha Mungu ukapate kuwa pamoja nasi sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Asante Mungu kwa maana uko mahali hapa, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi naomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja atafute mahali tukae. Tunaenda haraka ni kwa sababu ya muda na kuna mahali pia tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukashangaa mbona ibada inakatwakatwa. Hapana, kwa sababu kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mnakaa kinyonge namna hiyo jamani? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ukiingia katika hekalu la baba yako ufurahi. Hata ukikaa kinyonge hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inua sauti yako ni kwa ajili ya kumpazia sauti huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika ni wakati mwingine, wakati wa neno. Tusimame tupige makofi, mtumishi wa Mungu tumkaribishe katika madhabahu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen, amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia katika nyumba ya Bwana furahi siku zote. Nataka furahi. Haleluya. Ninawakaribisha katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Kama jirani yako hajakwambia karibu katika nyumba ya Bwana, mimi nakukaribisha katika nyumba ya Bwana. Jisikie free, kuwa huru, pata amani. Haleluya. Kama ulikosa amani kule nje, katika nyumba ya Bwana pata amani.
Haleluya. Pia mimi moja wapo kumshukuru Mungu, amekuwa mwema kwangu, amenilinda, ameniongoza. Wakati tulipoachana wapendwa siku ya Jumapili mpaka kuanza kuona siku ya leo ilikuwa ni Jumapili nyingine takatifu. Haleluya. Tuliambiwa tuheshimu siku ya Sabato yake na siku ya Jumapili kama ya leo. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 100 kuanzia 1. Tuamini sote na tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu mweza wa yote. Baba, nakuja mbele zako Bwana nikinyenyekea chini ya miguu Bwana, ninaomba msamaha Jehova. Baba, kwanza kutusamehe Baba kila dhambi na kosa ambalo tumetenda Jehova. Tumetenda mengi Baba sio kupendeza mbele zako. Tumekaa katika vikao Baba visivyostahili. Tumetembea katika njia Baba mbaya Baba sio stahili Bwana. Baba, naomba msamaha Bwana kwa kutusamehe Jehova. Naomba na utakaso kwa kututakasa Baba siku ya leo Bwana. Baba, angalia Baba, tumefika katika hekalu lako Bwana. Tumetii sauti yako Bwana, tumetii Baba neno lako Jehova. Baba, tuliishi Baba kule duniani Bwana, ukatutoa wengine Baba katika shida mbalimbali Bwana, katika mitego mingi Bwana. Baba, umetuepusha nayo Bwana. Tumeweza kuingia siku ya leo Baba katika hekalu lako Bwana. Baba yangu, tumekuja hapa Baba ni kwa ajili Baba na chakula chako kitakatifu Baba. Baba, ukatupatie amani Bwana. Neno lako ni nyundo Bwana, aje likabonde bonde Baba kila migome zote za Bwana. Ukatuweke sawa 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 Bwana. Baba yetu aliye juu mbinguni. Baba, simama nasi Baba katika neno hili Bwana. Naomba uongozi mwenyewe Baba neno hili Bwana. Baba yangu nasema ni asante Baba kwa watu wako Baba hao walio mahali pa Bwana. Baba, umewakusanya Baba na umeona ni vyema Baba wasikie kutoka kwako Bwana. Naomba wasikie Baba kutoka kwako, wasisikie kutoka kwangu Baba. Mimi Baba, mimi ni chombo tu, unitumie Baba jinsi utakavyo Bwana. Baba, uniongoze Bwana. Naomba Roho wako msaidizi Baba akanisaidia na akaniongoze Bwana, kunitawala Bwana. Baba, tunapoenda kulishana naye, tunapoenda kutoa neno hili Bwana, bali katoka katika kinywa chako Baba, na likafungua akili zao na likaongoza Baba katika maisha yao, na nikupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru. Amen.
Amen. Inasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote.
Haleluya.
Amen.
Unaambiwa tumfanyie Bwana, tufanye shangwe kwa ajili ya Bwana dunia yote. Haleluya. Sisi tuliwekwa hapa duniani ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Si kwa kutenda mambo yetu anayotupendeza sisi, ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Sisi hapa duniani tumaua kumpendeze Mungu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee. Anza tena.
Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba.
Haleluya. Unapokuwa katika nyumba ya Bwana, unatakana ufurahi. Unapokuwa katika kule kazini kwako, unatakana ufurahi. Haleluya. Kwa maana tumeambiwa tufurahi na tumtumikie Bwana sisi watu wa duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliletwa hapa duniani ni kwa ajili ya kumwimbia Bwana na kushangilia katika Bwana, kushangilia makuu ya Bwana. Haleluya. Lakini unapokuwa goigoi, unapokuwa una huzuni siku zote, hakuna kitu chenye unapokea.
Amen.
Haleluya. Hata kazini kwako unapokuwa na furaha, ndio wateja wanazidi kumiminika. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni pale nyumbani, unapokuwa na furaha ndio mzazi wako pia anazidi kufurahia. Haleluya. Kwa maana wewe haujulikani umeudhika ama uko na nini. Haleluya.
Amen.
Wakati wote unatakana uwe mtu mwenye furaha kama wewe ni mpendwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu asitakane kukasirika. Ulitolewa kule kwa makasiriko, umekuja katika nyumba ya Bwana, umekuwa ni mtu mwenye upendo. Penda hata yule adui yako. Anapokusema mabaya wewe furahia. Kwa maana unapofurahia ndio unampalia makaa.
Amen. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Haleluya.
Amen.
Ambaye jueni kwamba yeye ndiye Mungu na ndiye aliyetuumba. Haleluya. Bwana wewe muogope mwanadamu. Bwana wewe uwe na hofu na mwanadamu. Na unajua kwamba kunaye aliyekuumba. Mwanadamu si lolote hajakuumba.
Amen.
Wewe kama kijana, mwanadamu si lolote hajakuumba. Haustahili kumwogopa, bali unastahili kumheshimu. Kuogopwa ni Mungu na kuheshimiwa ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu atasema mchana na usiku atalala. Atakusema hapa, atakusema mabaya yako, lakini yale mema yako uliyoyatenda hata wewe kuyasimulia hata siku moja.
Ndiyo.
Atasimulia mema yako na matendo yako mazuri wakati umerudi mavumbini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapo anaanza kukusifu.
Kijana yule alikuwa mtu mzuri, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mwenye sifa nzuri, lakini ungali hai, hakuna sifa nzuri ya kupatia mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Unaonekana uwe mtu wa uwe karibu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Onyesha furaha yako kwa Mungu, onyesha upendo wako kwa Mungu, lakini si kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hata unapomwonyesha upendo, yeye ni wewe ujue yeye ni mwanadamu, atakusema kivyovyote vile.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hata utende nini, mwanadamu atakuongelea. Haleluya.
Amen.
Hata jana hawa alilala njaa, umemsaidia, lakini kesho ukitenda neno baya, anaongea tayari. Haleluya.
Amen.
Hata hakunisaidia yeye, nilisaidiwa na ndugu fulani. Na ili hali wewe ndio uliyemsaidia, ulimwokoa katika ile shida, ukamtoa pale mahali palipo na ile hali ngumu, lakini sasa anaanza kukuongelea, kukuharibia jina. Haleluya.
Amen.
Anajifanya ni mwana Yerusalemu, anajifanya anapenda sana Mungu. Hasa angalieni sifa zake. Haleluya.
Amen.
Tuwe watu wa kumpendeza Mungu.
Amen.
Tusimpendeze mwanadamu. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni kondoo za Mungu. Sisi ni kondoo wa Mungu na tuko katika malisho yake. Haleluya. Unapopokea neno, fungua moyo wako, fungua na akili zako, usikilize kutoka kwa Mungu. Usimwangalie mwanadamu, sababu mwanadamu hata kutenda lolote. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee tumalizie.
Amen. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Haleluya.
Amen.
Kwanza unapoingia malangoni mwako, unapoenda katika hekalu la Bwana, unapojitayarisha ni kwa ajili ya siku ya Jumapili kama ya leo, ni kwa ajili ya Sabato yako, unatakana uanze kumshukuru Mungu. Haleluya. Sadaka na shukrani hatutoe. Pigani shangwe na vigelegele ni kwa ajili ya kumshukuru huyu Mungu, kwa ajili ya uzima aliyokupatia siku ya leo, ni kwa ajili ile pumzi aliyokuingizia siku ya leo.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna wengine wanapumua lakini wanapumua kwa mipira. Kuna wengine wanapumua hospitalini, hawezi hata kuinua mguu wala mkono, ni kwa ajili ya kumtukuza huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe ungali hai, uko mzima, umepatikana siku ya leo katika nyumba ya Bwana. Vile vile hutaki kumshukuru. Haleluya.
Amen.
Umekaa goigoi katika nyumba ya Bwana. Mungu atakuangalia vipi? Eti nataka kubarikiwa. Unataka kubarikiwa na umelegea. Haleluya. Hakuna baraka zozote utakazopokea kama wewe mwenyewe umelegea. Haleluya. Onyesha shangwe kwa baba yako. Hata yule mzazi unapofurahisha pale nyumbani, ndio anazidi kukupatia baraka, anazidi kutamkia maneno ya baraka na anazidi kukuletea zawadi. Vile vile hata kwa Mungu ni vile vile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapojitayarisha, jitayarisha ukiwa na nguvu. Haleluya. Jipe moyo wewe mwenyewe. Jipatie matumaini ya kuwa mimi ni mshindi. Usisubiri mwanadamu akutie moyo wala akupatie tumaini. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye atakwambia unamshukuru Mungu.
Amen.
Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi wewe mzima. Wewe umshukuru Mungu. Haleluya. Upige shangwe na vigelegele hata wakati uko katika hali ngumu.
Amen.
Mshangilie huyu Bwana, naye atazidi kukuonekania na kukuongoza katika kila njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuingie malangoni kwa Bwana kwa shangwe za shukrani. Haleluya. Sadaka za shukrani hatutoe kwa ajili ya uzima wetu na uhai wetu. Lakini hii shangwe tunapoenda katika nyumba ya Bwana tunatakana tufurahie. Haleluya.
Amen.
Usifikirie eti jana nililala njaa. Hapana. Usifikirie jana niliumwa. Hapana. Mungu amekuweka hai. Japokuwa unauma kichwa, lakini Mungu amekuwezesha mpaka umefika katika nyumba ya Bwana. Shangilia kwa ile hali afya, kwa ile hali ulio nayo. Shangilia na Mungu naye atakuondolea. Aidha ijapokuwa unapitia hali ngumu gani. Shangilia. Haleluya.
Amen.
Hebu tumalizie.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Bwana kwa maana Bwana yu mwema na rehema zake ni za milele tangu vizazi hata vizazi. Haleluya.
Amen.
Kabla hujazaliwa Mungu alikuwepo. Haleluya. Na neno lilihubiriwa tangu hujazaliwa mpaka sasa umezaliwa, mpaka utakufa na utaliacha neno na injili ya Bwana itahubiriwa kwa mataifa, kwa vizazi na vizazi. Haleluya.
Amen.
Wewe unajifanya shingo ngumu. Unapohubiriwa, shangilia Bwana, shangilia. Haleluya.
Amen.
Unapokaa duniani, furahi kwa maana ipo siku utakuja kupotea hapa duniani. Haleluya. Utakuja kusema tulikuwa na Samuel, tulikuwa na kijana anaitwa Samuel. Haleluya.
Amen.
Lakini hapo nimelazwa mavumbini.
Haleluya. Hapa sitaweza kumsifu. Matendo yangu yatajidhihirisha kule mbinguni. Je, nilifanya nini katika nyumba ya Bwana? Nilifanya nini hapa duniani? Je, nilienda katika nyumba ya Bwana kwa kujionyesha ama nilitenda kazi ya Mungu? Haleluya. Hapo nitakuwa ni mimi na Mungu wangu. Hapa nilijifanya mtakatifu, lakini kumbe nikitoka nje mambo yangu hayasomeki. Haleluya. Kwa hiyo unaonekana ufurahie, upige shangwe na vigelegele unapokuwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Unapoteuliwa kuwa mtumishi wa Mungu, unapoteuliwa kuwa kondoo wa Bwana, basi unapokaa katika yale malisho unaonekana ule vizuri. Haleluya. Usile kilabu, kula polepole, kwa maana wewe ni mteule wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupigeni shangwe na vigelegele. Tujifunze kuwa na shukrani. Haleluya. Kwa kila jambo tujifunze kuwa na shukrani. Tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tufurahie na tuwe na shukrani. Na ni kwa hayo machache, na mbarikiwe.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Ilikuwa ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakika yalikuwa ni mafundisho mazuri tena sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akuzidishie, akubariki na akuinue kukupeleka katika ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa kuwa na shukrani katika mioyo yetu. Kitu kingine tumpendeze Mungu tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ujapoinukiwa na shida, yule uliyemtendea mema hakika atakusaidia, si mwingine ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tukawe na mienendo ya kumpendeza Mungu ili na sisi tukapate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, umefika ni wakati mwingine wa matoleo. Tusimame sote. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba yangu nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako Baba. Tazama Bwana, umenena nasi, umetufunza, umetujenga Bwana. Tunasema ni asante Baba yangu. Umefika ni wakati huu wa ibada ya matoleo. Tunakualika Bwana katika kipindi hiki Masia. Tazama kila mmoja anayekutolea Baba yangu. Kuna yule anayekutolea ni kwa ajili ya kazi yake. Kuna yule anakutolea ni kwa ajili ya huduma yake. Kuna mwingine anakutolea ni kwa ajili ya masomo yake. Baba yangu, acha Mungu kapate kunena kupitia sadaka hizi. Sadaka hizi zikawe ni manukato mbele za uso wako. Ukatubariki, ukatuinue kupitia sadaka hizi Bwana. Asante Baba yangu kwa maana la kutenda hivyo. Na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Tolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa Yesu. Ni wa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa Yesu. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa Yesu. Yesu ni wa neema. Ni wa neema Baba yangu ni wa neema kubwa Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele? Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tunamwimbia nani? Tunamchezea nani? Tunarukia nani? Wapi shangwe na vigelegele? Mwisho mwisho hiyo.